Anaitwa Zlatko Krmpotić. Amezaliwa tarehe 7 Agosti mwaka 1958 katika jiji la Belgrade nchini Serbia, ambayo zamani ilijulikana kama Yugoslavia. Huyu si mwingine ni kocha mpya aliyetangazwa na klabu ya Yanga kuchukua mikoba ya kocha aliyefukuzwa kazi mwishoni mwa msimu uliopita, Luc Eymael. Licha ya kuwa kocha kwa sasa, Zlatko alikuwa mchezaji wa timu mbalimbali huko nchini Serbia katika nafasi ya ulinzi. Mwaka 1978 alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa kikosi cha umri wa miaka 21 cha Yugoslavia kilichotwaa ubingwa wa Ulaya. Hata hivyo, mwaka 1982 Zlatko aliwakilisha Yugoslavia katika fainali za kombe la dunia zilizofanyika nchini Hispania. Zlatko amewahi kuzifundisha timu kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Serbia, Sweden, Uturuki pamoja na Ugiriki. Na safari ya Zlatko kuja katika ardhi ya Afrika ilianza mwaka 2015 pale alipokuja kuwa kocha msaidizi katika kikosi cha TP Mazembe ya nchini Kongo. Kama ilivyo kwa makocha wengi raia wa Serbia, Zlatko naye amezifundisha klabu nyingi tofauti ikiwemo Don Bosco ya nchini Kongo, APR ya Rwanda, Zesco ya Zambia na Polokwane City ya Afrika ya Kusini. Klabu ya Wananchi imeingia mkataba wa miaka 2 na kocha Zlatko Krmpotić kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo. Zlatko anasifika kupenda kutumia mfumo wa 442, akipendelea zaidi kutumia viungo wenye ubora na ufundi wa hali ya juu na mawinga wenye spidi ya hali ya juu. Kwa sifa na mbinu za Zlatko, inawezekana Yanga wamelamba dume kuwasajili Tuisila Kisinda na Farid Mussa. Lakini yote kwa yote ni jambo la kusubiri na kuona kutoka kwa Zlatko na wananchi wake. Unaweza kuacha komenti yako kupitia Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Mimi naitwa Big Phil.